Young African amecheza, lakini hakuwa na nafasi hivyo na hakupata mafanikio makubwa kiasi hicho. Lakini ametoka Young African akaenda Geita akawa pia anasuasua, hakuwa na performance nzuri sana. Amekuja Simba Sports Club kwa dirisha dogo, angalia, wow, katoa performance ya hali ya juu sana. Amemaliza msimu akiwa na goli 17 na assist 12, maana yake amekuwa involved kwenye goli 29, unanielewa vizuri? Na very good enough anamaliza msimu akiwa ni kiungo bora wa msimu, lakini pia akiwa ndio mfungaji bora wa msimu goli 17. Lakini kikosi bora cha NBC Premier League pia naye yupo. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaweza usifanikiwe team X ukawa sababu hujapata nafasi au hujapewa platform, ukaenda timu fulani nyingine ukafanikiwa. Kwa hiyo hata kuondoka kwa Jonas Mkude Simba ni kwa sababu sio kwa sababu ya nidhamu wala kushuka kiwango, ni kwa sababu nafasi ya kucheza ndani ya Simba haipo. Kwa hiyo anaweza kaenda Young African akapata nafasi kama jinsi ulivyosikia. Sisi zinasema amesaini mkataba mwaka mmoja. Sisi kama wazazi tumemlea miaka 13, amekaa ndani ya kikosi cha Simba, ameanzia timu ya vijana mpaka hapa alipofikia, tumempa mileage, tumempa platform. Amekuwa Jonas Mkude mkubwa sana katika viungo wazuri wa chini hapa Tanzania. Ni Jonas Mkude hawezi kumtoa. Kwa hiyo bado ana kiwango, bado ana umri wa kucheza na akaonyesha kali yake huko anakokwenda. Kwa hiyo sisi tumembless, tumempa baraka zetu zote huko anakokwenda, tunamtakia kila la heri. Atabakia kuwa Simba, atabakia kuwa mwanafamilia, atabakia kuwa mtoto wa nyumbani. Hivyo tu.